Mtume Muhammad anatuambia laitani yule mwandawazimu na yule chokorao unayemwona mtaani hana thamani, ambaye kwamba akikaribia kwenye mlango wako unamfukuza, yule mkichaa ambaye kwamba akikusogelea ananuka unamkimbiza. Lau huyo kichaa akinyanyua mkono wake kwa Mwenyezi Mungu kwa yakini, dua yake inakubaliwa haraka sana. Tusiwadharau hawa wandawazimu kwa barabarani, tusiwadharau hawa machokoraa kwa barabarani, japokuwa hili jina sio zuri kuita mtu chokoraa, lakini natumia hili kwa sababu wengi tunafahamu kwa jina hilo. Hao unawaona ni wandawazimu, ukampiga bila sababu, ukamfukuza bila sababu. Ni wangapi leo hii kwenye duka lako, kwenye hoteli yako, anakuja mtu mwendawazimu anakuambia nisaidie, kwa kuwa unamwona ni mchafu, nguo yake inanuka, nywele zake ni mbaya, unamfukuza. Yaweza ikawa huyu ni malaika wa Allah amekuja dukani mwako, Mwenyezi Mungu kujaribu mtihani, kukupa mtihani katika biashara yako, ndio unamfukuza. Ndio pale sura biashara inaanza kutetereka, biashara inaanza kuwa ngumu. Kwa sababu gani? Umemfukuza mtu ambaye kwamba inaweza kuwa ni malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amekuja kukujaribu. Na kama utamsaidia ni chakula, utamsaidia mabaki ya chakula, makopo chakula ndo unapatia mwendawazimu. Nani aliyekuambia mwendawazimu hana haki ya kula? Leo hii tuangalie harusi yetu tunazozifanya wengi, tunafanya harusi na tunapeana kadi, na kadi hizo tunapeana watu maalum, tunampa MCA, tunampa MP, tunampa mheshimiwa fulani. Leo hii yule mheshimiwa yote kwenye harusi yako anakula na atakosoa chakula, chakula hii chumvi imezidi, mafuta imezidi, sijui imekafanya hivi. Lakini leo hii ukiwakuta machokoraa hawa barabarani, hawa majobless hawa ambao kwamba pilau kwao kuiona ni nadra, biriani kuiona kwao ni nadra, ukawakusanya hawa ukawaingiza nyumbani kwako wakala, wallahi hata chakula kiko kibichi hawezi wakatoka soro, sema alhamdulillah, tena watakuombea dua. Lakini leo hii umwite mtu mheshimiwa kwake pilau na 24/7, mchana chakula pilau na nyama, hiyo chakula pilau na nyama. Leo kuna mtu barabarani maskini ya Mungu, yani hiyo nyama kuiona kwake ni mtihani. Uislamu, tabia ya Muislamu na ubora wa Muislamu ni yule ambaye kwamba atamuona mtu ambaye kwamba yuko chini, ni mnyonge na kumsaidia. Wallahi Waislamu ni matajiri. Waislamu ni matajiri. Laitani sisi tungekuwa tunashikamana na sunna ya Mtume Muhammad na Qur'an, tusingekuwa maskini.